Hapo zamani za kale kulikuwa na mume na mke waliokuwa na maisha magumu sana. Walikuwa ni maskini na walikosa hata chakula cha kutosha, ingawa walikuwa na mapenzi ya kweli na ya dhati. Maisha yao hayakuwa na furaha kwa sababu walikuwa wanahangaika kila siku kutafuta riziki, na wanakijiji waliwaona kama ni kituko kijijini hapo, kutokana na kuwa wao ndio mafukara zaidi kijijini hapo. Mke pamoja na mume wake walipiga moyo konde na waliendelea kuishi kwa masimango pale kijijini na manyanyaso makubwa, kwa kuwa siku zote Mungu huwa anawabariki wanandoa. Mwanamke alishika ujauzito, kitu ambacho kilileta mawazo makubwa kwa mwanamke pamoja na mwanamume, kutokana na maisha yao wanayoishi ni maisha ya shida na ni maisha magumu kweli kweli. Je, mke ameshika ujauzito, mtoto watamlea katika mazingira yapi? Siku nenda siku rudi, ujauzito ule ukafikisha miezi 9 na mwanamke alijifungua mtoto wa kiume. Lakini hali yao ilikuwa ngumu sana ya kimaisha. Wazazi hawa walijua kuwa ilikuwa ni ngumu sana kumlea mtoto wao kwa upendo na kumtimizia huduma zote kama wazazi. Hivyo basi walijua kuwa mtoto huyo angeweza kuwa mzigo zaidi katika maisha yao ya kila siku. Kwa maumivu makubwa sana na huzuni, wanandoa hawa wakashauriana mtoto huyu wampeleke porini wamwache, pengine kuna mtu atamchukua na kumlea huko porini. Baada ya wanandoa hawa kukubaliana na wazo hilo, walianza safari ya kuelekea porini. Kisha wakafika sehemu moja ya wazi, ndipo wakaona ni sehemu salama na nzuri kumwacha mtoto wao, pengine atapata msaada hapo porini. Wazazi hawa walimweka mtoto chini, kisha wakatembea kama hatua 12, alafu wakajificha sehemu kwenye kichaka ili kuangalia, je, mtoto huyu atapata msaada. Na mara baada ya dakika 20 kupita, mtoto alianza kulia. Ndipo ambapo bibi kizee mmoja aliyekuwa amejichokea kabisa, alikuwa akisanya kuni maeneo ya msitu huo, akajitokeza na kumwona mtoto mchanga akilia porini. Bibi huyu kizee kwa machungu makubwa na roho ya huruma alimchukua mtoto huyo na kuondoka naye, na hapo wazazi wa mtoto wakamwona mtu aliyemchukua mtoto wao, wakaanza kumfuatilia bibi kizee huyu ili kugundua anaelekea sehemu gani, na ndipo ambapo waligundua ya kwamba bibi kizee huyu alikuwa akielekea kijiji jirani, na wao wakarudi walipotoka katika kijiji chao. Bibi kizee huyu ambaye alimwokota mtoto alimlea mtoto kwa upendo mkubwa, akamwonyesha huruma na kumfundisha thamani ya maisha. Alimfundisha kuwa kila mtu ana haki ya kuishi kwa furaha hata kama mazingira yanaweza kuwa ni magumu. Bibi alimlea kijana katika maadili ya kuheshimu wakubwa na wadogo nyakati zote. Na mara baada ya miaka 15 kupita, mtoto yule tayari hivi sasa ana umri wa miaka 15. Alikuwa ni kijana shupavu na mashuhuri sana pale kijijini. Kijana huyu ambaye alikuwa ni mashuhuri na ni mwindaji mzuri pale kijijini, alipendwa na watu wengi kweli kweli. Siku moja bibi huyu ambaye alimlea kijana alimuita kijana, kisha akamwambia kuwa nina siri nataka nikwambie mjukuu wangu. Kijana alianza kulia huku akimsikiliza bibi yake kwa uchungu, kwa sababu anajua huyu ni bibi yake ambaye amemlea, lakini hawajui wazazi wake. Bibi kizee huyu alimwambia kuwa kijana, mimi nawajua wazazi wako. Kijana kusikia hivyo akazidisha umakini zaidi kumsikiliza bibi, sababu alikuwa na shauku sana kutaka kuwajua wazazi wake. Simulizi yetu inaturudisha upande wa mke na mume waliomtupa mtoto wao miaka 15 iliyopita. Kwa sasa umri wao umeenda, kwa maana nguvu zimeanza kuisha, lakini katika maisha yao bado hayajabadilika. Maisha yao yako vile vile, kwa maana shida, njaa, ziki bado wako nazo. Alisikika mwanamke akisema akiwa nje, bora kwa wakati huu mtoto wangu angekuwa hai, bora kwa wakati huu Mtoto wangu angekuwepo nisingemtupa, angenisaidia kufanya shughuli za hapa nyumbani. Ndipo ambapo mwanamume akatoka ndani na kumwambia kwamba mke wake, hata mimi najuta sana kumwacha kijana wetu kule msituni, kwa sababu hivi sasa umri wetu umeenda, angetusaidia kazi mbalimbali hapa nyumbani na kututafutia chakula. Hivyo basi mwanaume akaendelea kusema kwamba kwa kuwa tunafahamu kijana wetu alipelekwa katika kijiji fulani, basi inabidi twende katika kijiji hiko ili tukamtafute yule bibi aliyemchukua kijana wetu, tumwelezee hali halisi. Hivyo basi mke na mume hawa wakakubaliana kwenda katika kijiji cha jirani ili kumtafuta mtoto wao. Tukirudi katika upande wa bibi kizee, bibi yule alimwambia kuwa wazazi wako wakati wamekuacha msituni, mimi nikakuchukua, walikuwa wananifuatilia nyuma nyuma. Kwa bahati nzuri mimi niliwaona, lakini wao hawakuniona. Na kutokana na mavazi yao ambayo walikuwa wamevaa, inaonyesha kabisa wametokea katika kijiji jirani ambacho kijiji hiki kinaitwa Katale. Baada ya kauli hiyo, bibi huyo alifariki dunia. Huyu kijana alilia sana. Alilia kumpoteza bibi yake ambaye amemlea tangu utotoni mwake alipomwokota msituni mpaka hapo alipofikia umri wa miaka 15. Hivyo basi kijiji chote kilipata simanzi kumpoteza bibi huyu ambaye alikuwa ni maarufu. Siku tatu mara baada ya mazishi ya bibi huyu, kijana aliamua kufunga safari kuelekea kijiji cha Katale kuwatafuta wazazi wake. Na ndiyo siku hiyo hiyo wazazi wake nao walikuwa njiani wanaenda katika kijiji alipopelekwa kijana wao kumtafuta. Wazazi hawa walipofika katikati ya msitu, mnyama mkali aitwaye fisi alitokea mbele yao na kuanza kuwakimbiza. Wazazi hawa ambapo tayari umri wao ulikuwa umeshakwenda, walianza kukimbia huku wakipiga kelele na mwanamke akaanguka chini. Ndipo fisi akaona hii ni fursa ya kutaka kumrarua, lakini kwa bahati nzuri kijana naye alikuwa karibu na hapo. Alisikia kelele za watu wakiomba msaada pale msituni, ndipo ambapo alifika kwa haraka na kumkuta fisi akitaka kumjeruhi mama mwenye makamo. Ndipo kijana yule akarusha mkuki na kumchoma fisi huyo. Fisi alichomwa mkuki wa tumboni na kufariki papo hapo. Na baada ya tukio hilo, kijana aliwauliza, wazee wangu, mnaonekana mmechoka sana na ni vibaya kutembea porini kwenye umri kama wenu. Je, mnaenda wapi? Ndipo wazazi hawa wakaanza kumwelezea kijana huyu wanaenda kwa bibi mmoja ambaye miaka 15 nyuma walitupa mtoto msituni kutokana na ugumu wa maisha, na bibi huyo ndio aliyomwokota mtoto huyo. Hivyo wanakwenda kumtafuta mtoto wao na wanatumaini kwa sasa atakuwa ni kijana mkubwa, ni miaka 15 imepita, ili aweze kuishi nao, kwa sababu walikuwa hawajui walitendalo. Kijana alianza kulia, na ndipo baba akamuuliza kijana, kijana, mbona unalia? Kijana akamjibu baba huyo kwa uchungu sana na kusema kwamba bibi ambaye unamzungumzia ameshafariki dunia, na huyo kijana ambaye unakwenda kumtafuta ndio mimi hapa, ambapo bibi yangu alinieleza kwamba nyie mnapatikana katika kijiji jirani, na mimi hii safari ilikuwa inakuja kijijini kwenu kuwatafuta wazazi wangu. Hakika wazazi hawa walilia kwa uchungu kweli kweli, wakimwomba msamaha kijana wao na kumwambia kwamba hawakujua walilokuwa wakilifanya na umuhimu wake wamekuja kuona umri ulipokwenda zaidi, kwa maana alipoanza kuzeeka, na hapo ndipo akaona umuhimu wake. Hakika baba pamoja na mke wake na mtoto huyu walisameana vizuri, na mwisho wa siku mtoto akaondoka na wazazi wake kwenda kuishi nao. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alimbariki kijana huyu, akapata mashamba, akavuna, akawa ni kijana mwenye wadhifa wake mkubwa pale kijijini na kuwaheshimisha wazazi wake. Hakika alikuwa ni kijana mwenye bahati, shupavu na kijana mkakamavu kweli kweli. Mtazamaji Bongo Super Media, kufikia hapa sisi hatuna la ziada, tunamaliza simulizi yetu nzuri. Tukutane tena wakati mwingine, bye bye.